Karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho. Hapa ni sehemu pekee ambayo ukiwa hapo nyumbani tunakupatia ujuzi na ufahamu kuhusiana na sheria 17 za soka. Kumbuka kwamba tulikuwa na Mapinduzi Cup ambapo Young Africans ambao wao wameibuka wababe tena mbele ya Simba. Kubwa zaidi kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza na tutaanza kuangalia michezo kuanzia nusu fainali ya kwanza ambayo iliwakutanisha Yanga dhidi ya Azam, lakini nusu fainali ya pili ikimkutanisha Simba dhidi ya Namungo FC, huku bingwa mtetezi Mtibwa Sugar akiwa ameondolewa kwenye michuano hii kwa mapema mapema tu. Lakini hapa kama ilivyo kawaida, kapteni mwenyewe ambaye anaongoza hili jahazi kwenye sheria 17 za soka ni mwamuzi mstaafu mwenye beji ya FIFA, si mwingine ni Osman Kazi. Vipi?
Heri ya mwaka mpya Gilbert.
Hivyo tujaonana eh?
Hatujakutana mwaka huu.
Heri na kwako ndugu yangu.
Asante sana.
Kwema.
Alhamdulillah. Mambo vipi?
Mambo bomba ndugu yangu. Mambo kama unaona kivuka kama hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe 14, ingawa Januari inakuwa ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuko salama.
Of course. Yeah, Januari na siku 60 tunajua hiyo.
Sasa wakati tunaendelea kama ilivyo kawaida, Kazi.
Mechi commissioner.
Piga kipenga kwanza watu wajue shughuli inaanza. Matukio mengi.
Jamani, kama mnavyojua mechi commissioner akitoa akiamuru basi inabidi tufuate, au sivyo? Mechi imeanza. Au sivyo?
Ona michuano ya Mapinduzi ndio jambo kubwa ambalo tutalizungumza hii leo. Nimekuambia matukio ni mengi ambayo yamejitokeza, na hapa tutaanza kuangalia moja baada ya jingine, lakini kuanzia hatua ya nusu fainali mpaka fainali yenyewe. Kazi, matukio ni mengi, lakini moja ya jambo kubwa tuwape pongezi pengine kamati yenyewe ZFF kule Zanzibar kwa namna ambavyo mashindano haya kiukweli kwa mwaka huu ni kama amepiga hatua, wengine wanasema kwamba amechana msamba, amekuwa na yamefana sana kwa kiasi kikubwa.
Gilbert, unaifahamu account moja kwenye Instagram inaitwa Osman Kazi 1?
Naifuatilia na hivi juzi juzi niliona andiko lako kuhusiana na waamuzi.
Uliona kitu gani kwenye ile page?
Ulikuwa umegusia kwamba asante Mapinduzi nafikiri na bye bye Mapinduzi afu karibu CHAN.
Wakati na post hiyo kitu, yani kuna kitu nilijihisi kwamba kuna kitu kinanitoka.
Kitu gani hicho?
Mapinduzi Cup ya safari hii was excellent, marvelous, beautiful. Ile kamati bwana, safari hii imefanya kazi.
Kabisa. Stahili pongezi.
Kitu cha kwanza nilichoona surprise iliyoletwa kwenye mechi moja ya mechi ya ufunguzi, namuona Alikiba yuko pale akitumbuiza, kitu ambacho misimu iliyopita sidhani kama hiyo kitu kilikuwa kinafanyika. Lakini tena kwenye fainali nikaona wasanii kadha wa kadha walikuwepo pale. Sawa,
Naam.
achana na hiyo, hayo ni shamra shamra ya nani Mapinduzi Cup. Hata ukiona UEFA Champions League, sijui CAF Champions League draws na zile zote zinapofanyikaga, unaona kabisa kwamba kuna ile shamra shamra ya mechi za ufunguzi na mechi za kufunga. Nimeona kitu kama hicho kikitokea, lakini above all mimi nilikuwa na post day to day fixture za mashindano ya Mapinduzi. Ukiingia kwenye page ya Osman Kazi 1 Instagram utaona day to day, na nilikuwa naandika Mapinduzi Cup 2021. Sawa, alafu matukio yale yanashuka.
Kwa ufupi tunaweza kusema kwamba ni Mapinduzi kwa safari hii ilikuwa ni bab kubwa kwa sababu na sasa kwenye mapinduzi hayo ambayo yalikuwa ni bab kubwa, tunaamini kwamba kuna matukio ambayo unatamani kuyajua, unatamani kuelewa ilikuwaje, Osman Kazi anaelezaje hasa.
No, no.
Tuanze moja kwa moja kuangalia tukio ambalo limehusisha Dilunga kwenye mechi ya nusu fainali ya pili ambayo ilikuwa ni ya Simba dhidi ya Namungo.
Collision, hebu nisaidie. We collision ya wachezaji kwenye mechi unaichukuliaje? Kugongana kwa wachezaji kwenye mechi
Jambo la kwanza kwamba kwenye mchezo kugusana ni jambo la kawaida, lakini je, mmegusana kwa namna gani?
kwa aina gani?
Au kwa aina gani?
Nia na vitu kama hivyo.
Naam.
Sasa ndio kazi ya referee pale uwanjani inapokuwepo, kwamba kugusana kwa hao wachezaji, hiyo tukio tunalichukuliaje? Unalichukulia kama foul, fair play, Au incident ya kawaida tu imetokea. Nilishawahi kupata challenges mbili tatu kwenye ligi yetu ya hapa bara. Ukija kuangalia, tizama hii tukio, ni tukio la kawaida sana, kawaida mno kutokea, but hapa bara hii ingeweza kuletwa kutengenezewa story kubwa tu. Dilunga kapigwa kiwiko pale, refa kutoa kadi na vitu kama hivyo. Sawa. Sizungumzii Dilunga kama Dilunga, lakini tuchukulie mchezaji yoyote mwingine kwa aina hii ya tukio, unaweza ukasema hivyo, lakini unaangalia intention wakati forward anataka ampite defender, kuna reaction yule defender lazima atafanya, au sio? Ni reaction gani huyo defender anafanya? Tuangalie hiyo, sawa? Unaona, mkono umenyanyuka, umemgonga Dilunga shingoni, au sivyo? Yeah. Lakini hii hatuiiti violent conduct, hakukusudia kumpiga.
Sawa.
Hii tunaita ni careless foul, kwamba wakati Dilunga alitaka kupita, defender kuona kwamba Dilunga mimi anataka kunipita, akatumia mkono wake kumzuia Dilunga. Lazima kuna friction fulani itatokea pale, au sio?
Sawa.
Kama friction itatokea, tunaangalia je, kwenye friction kuna vitu vitatu lazima tutazame. Moja, careless foul. Careless foul ni ile foul unayoicheza ukiwa hujakusudia kuvunja sheria, lakini unaishia unakuja kushtuka kwamba umeshacheza foul.
Hapo kwenye hiyo hapo unapoiona ipo kwenye hiyo ambayo unaitafsiri kwamba ni careless foul.
Nitakwambia hii inadondokea wapi.
Sawa.
Ya pili ni reckless foul. Reckless foul ni ile ambayo najua kabisa Gilbert anataka kupita na mimi kwa makusudi sitaki apite, sawa, na kuzuia kwa njia ambayo sio halali, sawa.
Sawa.
Ya tatu ni ya kutumia excessive force. Zote hapa leo sisi tuna zote hizo foul, zote hizo hapa tunazo,
Sawa.
sawa. Sasa ukija kuangalia hii mpaka hapa, Gilbert utanisaidia wewe, hii unaiweka kwenye kategori gani?
Alikusudia kumzuia baada ya mpira kumpita, kwa sababu Dilunga wakati ana control mpira wake mara ya kwanza, yeye mwenyewe ni kama control ilimpita hivi, lakini mpira ulikuwa bado kwake.
Ndio tuone, tuitizame hii hapa, anapoteza control hapo,
Umeona huyo hapo, huyo hapo wakati anaenda akapoteza, yes, lakini bado mpira ukawa upande wake
hawala hakutaka, aliulazimisha mpira kupita.
pembeni,
Sasa hapa naomba utizame kitu moja. Hii speed ambayo Dilunga kaupiga huu mpira kwa namna yoyote ile, hata kama asingezuiliwa yeye asingewahi, kwa sababu alishapoteza control, kaupiga ule mpira mrefu.
asingeupata.
Kwa hiyo hii inaondoka kwenye careless, reckless foul, inarudi kwenye careless foul, kwamba udefender kweli amecheza foul, lakini kacheza foul ya aina gani? Ya kutoku, hakuwa tu makini, ndio maana ikaitwa careless. Hakuwa makini na usalama mwenzake, hakukusudia kwamba naenda kumchezea foul, sawa, but amemzuia kwa njia ambayo haikuwa halali.
Sawa.
So hii inatolewa foul ya kawaida tu kama mwamuzi alivyoihukumu, alitoa foul ya kawaida na mchezo uliendelea, sawa. Kwa hiyo hii yani haingii kwenye ile foul ya kuonyesha either kadi ya njano, kwa sababu reckless foul utaonyesha kadi ya njano. Excessive force tutakuja kuiona hapa, tunayo tukio la excessive force pia ni red card, sawa. Okay, kwa upande wa faul ya Dilunga ndo hiyo hapa.
Hiyo ndio foul ya Dilunga.
Faul ya pili ya Dilunga,
Sawa.
naomba tutizame kwanza. Kabla sijatizama hiyo faul, naomba nitizame Goli la pili la Simba ambayo shuti ya awali ilipigwa na Hassan Dilunga. Hassan Dilunga kwenye hii mechi tunaye sana tu. Sawa.
Twende apige sasa, eh?
Huyu hapa.
Sawa.
Dilunga anaupiga mpira hapa. Sawa. Naomba uangalie position ya Miraji Athman na position ya Meddie Kagere.
Miraji.
Na huyu sijui alikuwa ni Kennedy Juma au nani, sina uhakika. Sawa. Ukija kuangalia Miraji Juma yuko kwenye offside position.
Nani?
Miraji Athman yuko kwenye Offside position.
Miraji Athman. Naam. offside position. Even hata Medi.
Meddie Kagere yuko kwenye offside position. Sawa. Ukija kumwangalia kama sijakosea, kama ndio Kennedy Juma hayupo kwenye offside position.
Sawa.
Sawa. Sasa angalia hapa. This is the proof kwamba wakati mpira unatoka kwa Hassan Dilunga, hao wachezaji wawili wa Simba wako kwenye offside position. Sawa?
Sawa.
Angalia nini kinachotokea. Mpira uliopigwa na Hassan Dilunga umeenda umegonga post moja kwa moja. Umemrudia Kagere ambaye hakuugusa, umempita, umekuja kukutana na Miraji Athman.
Sheva.
Sawa? Anamalizia. Miraji kwa tukio hili hapa alitakiwa kuhukumiwa offside kwa sababu wakati mpira ulipokuwa ukipigwa na Hassan Dilunga, yeye tayari alikuwa kwenye offside position. Sawa? So mpira huu ulivyoenda ukagonga post, ulivyorudi Miraji ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea wakati shuti ya Hassan Dilunga ilipokuwa ikipigwa.
Na hata kama ingetokea mlinda mlango akaucheza kwa kuutema, ingekuwa hivyo hivyo.
Exactly. Inabakia vile vile. Kwa sababu gani? When the initial shot was taken, hawa walikuwa kwenye nafasi gani? Walikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Sawa.
Sawa. So hii kidogo assistant referee hakuwa makini na tukio hili hapa. Hii goli hili lingeweza kukataliwa.
Position yake itakiwa pale alipo ni sahihi mwamuzi.
Lingekataliwa. Hapana, sio sahihi. Labda nikuonyeshe position ambayo mwamuzi msaidizi alitakiwa kuwepo ni hii hapa. Juu ya mstari. Hapo juu ya mstari, usawa. Sasa yeye alikuwa kwa nyuma. Unaona? Hapo ndipo kosa lilipotokea. Kwamba yeye sehemu aliyokuwa amesimama, alikuwa amesimama usawa. Huu mstari wa libero ndio unaoonyesha defender wa mwisho wa nani hii
Namungo.
wa Namungo alikuwa wapi. Kwa hiyo assistant referee alitakiwa kukaa usawa wa hii namba 1 nyeusi. Umeona hiyo? Sasa utaona kwamba position yake hapa sio nzuri, alikuwa kwa nyuma na
Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kwamba ni offside.
hii hakika kabisa ilikuwa ni offside.
Haya, sawa. Ni moja kati ya tukio ambalo naam
Lakini sasa hii foul ilitokana na nini? Tuangalie. Sasa nakuja kwenye foul ya Dilunga. Foul aliyochezewa Dilunga ndio iliyokuja
kuleta goli.
kusababisha hiyo free kick ambayo Simba walifunga goli kwa njia ya wachezaji wake wakiwa wameotea.
Sawa.
Lakini labda isingefika hata huko kwenye hiyo offside. Tazama hii hapa. Hassan Dilunga ndani ya box. Sawa. Mwamuzi amehukumu foul.
Clear penalty.
Umeona? Kwa hiyo kama mwamuzi wa mchezo angehukumu hii kwa kuweka penalty, tusingefika kule kwenye ile free kick ambayo goli lililofungwa.
Hiyo ni clear penalty. Offside.
Kwa hiyo hapa tunachokiona nini kilichotokea?
Kazi, mimi na swali hapo.
Yes.
Yaani sijajua mwamuzi wakati alikaa katika eneo gani mpaka, kwa sababu ukianza kuangalia tayari Dilunga yupo ndani ya 18. Hapo ni ndani. Sasa mpaka akashindwa kuamua na akaitoa, akaiacha mchezo ukaenda, mpaka kuna faulu nyingine ikatokea, ndio imenishangaza.
Labda nikusaidie kitu moja. Hii iache kiporo. Tutamjaji mwamuzi katika incident zake zote katika kipindi cha kwanza kwenye mechi hii.
Hata hii ambayo mimi nataka kujua uniambie. Hili tukio.
Hii. Kwa sababu
Yaani kwamba yuko ndani.
Nilivyojaribu kumsoma huyu mwamuzi kwenye hii mechi, alikuwa anataka, aliruhusu nguvu za ziada zitumike kwenye mechi, kitu ambayo haikuwa sahihi. Nguvu ya ziada inaruhusiwa kutumika but in a fair manner. Sawa? Nilikuwa naona collision nyingi sana, kugongana kwa makusudi na vitu kama hivyo nyingi sana, lakini yeye akawa anazipeta tu. Ngoja nikuonyeshe.
Kuna lugha ambayo waamuzi waga mnaitumia, mnasema kwamba kajiangusha kirahisi, yani mnampa penalty mtu rahisi rahisi kwenye mchezo ambao ni wa nusu finali.
Tazama tukio hili hapa. Tazama tukio hili hapa. Kaona foul. Nilitoka kukuambia hivi karibuni kwamba
Unataka mimi ni hukumu hiyo hata kabla ya mwamuzi wako? Mimi nampa red card kwa sababu it's a dangerous foul.
Why? Why red card? Why?
Kahatarisha maisha ya mchezaji mwenzie. Angalia, katoka huko. Na yule kwa nani? Steven Sey huyo, na amemkuta kichwani. Kainua Daluga na akamkuta kichwani.
Umeona? Nini kilichotokea hapa? Namungo wanamalizaje watu 11 hii mechi?
Kwa hiyo nimepatia.
Baada ya tukio kama hili, mnamalizaje watu 11 kwenye mechi?
Kwa Steven Sey hapo haitakiwa kupewa red card.
Red card, very straight. Very straight red card.
Wewe kitaalamu ni kwa sababu gani?
Serious foul play. Sasa hapo ndio tunakuja kwenye ile category ya careless, reckless, excessive force. Sawa?
Sawa.
Ngoja nikuonyeshe. Hii naiweka kwenye serious foul play. Ngoja nikuonyeshe reckless. Reckless inakuja hii hapa. Hii sitaki kukuambia, utaniambia wewe. Tukio hii ni foul kuelekea wapi?
Haya, sawa, twende.
Hii. Nani aliyecheza foul hapo?
Aliyecheza foul. Hebu rudie tena, rudie tena.
Yes, aliyecheza foul hapa nani?
Niangalie mpira unakuja. Mpira wa juu. Mimi ningepeleka foul Namungo apige mpira kuelekea Simba.
Namungo apige mpira kuelekea Simba. Why? Why Namungo apeleke Simba?
Si ndio? Wewe umeniuliza mimi sana tafsiri mimi kitu ambacho nakiona hapo.
Yeah, niambie kwa nini wewe una
Sawa. Kwa sababu Meddie Kagere wakati anataka kushambulia mpira alianza kucheza mwili wa mtu ambaye yupo nyuma wakati mpira ulikuwa juu. Muangalie huyo hapo. Tuanze hiyo hapo.
hapa. Sawa eh? Huu mpira ulikuwa unaenda wapi huu?
Huo hapo, umeona? Huo wakati uko juu.
Umeona?
Alianza kucheza kwanza mtu wa Namungo, nimeona.
Amefanyaje?
Yes.
Wa Namungo amemkandamiza Kagere.
Alianza sawa kabisa.
Anamkandamiza Kagere asiruke, yeye akafanyikiwa kuruka. Na baada, ukitaka kujua kwamba wachezaji ni wajanja, baada ya mwamuzi kuhukumu, kupuliza firimbi, unamwona anachokifanya yeye.
Sawa. Alianguka.
Umemwona anakwenda chini pale kuonyesha kwamba amechezewa foul yeye. Kiuhalisia yeye ndiye aliyecheza foul kumkandamiza Kagere kufuata ule mpira.
Kimsingi asingekuwa, kwa sababu Kagere mwenyewe ukianza kumwangalia mara ya kwanza wakati anataka kupokea nyuma.
Sawa. Kagere alikuwa anarudi kinyume nyume ili apate Ajiposition kwenye nafasi ambayo ataweza kupokea ule mpira.
Sawa.
Kagere hana macho uchogoni huko, lakini yule defender anamuona. Kwa hiyo yule defender kwa sababu hakutaka kuondoka pale, akaamua kumkandamiza Kagere aweze kuruka yeye akaucheze mpira, which now that comes kwenye reckless foul, kwamba amekusudia kwamba mimi nachezea foul Kagere ili mimi niweze kucheza ule mpira. Akatumia mikono kumfanya Kagere ngazi, bali mwamuzi kupuliza firimbi, yeye aka act kwamba bana, huyu jamaa ameniumiza, na mwamuzi akaingia kwenye mtego wake, faul ikaelekea wapi? Kwa hiyo hizi ndo kategori tatu tumeona. Kategori ya kwanza ilikuwa faul ile ya Dilunga, sawa, ule mkono.
Sawa.
Kategori ya pili ni hii ya Kagere na huyu defender, na ya tatu ni ya Steven Sey dhidi ya
Foul ya Steven Sey ambayo tulisema kwamba itakiwa iwe straight red card.
ilitakiwa, yani hii mimi sioni kabisa kwamba huyu ni Gadiel Michael. Gadiel Michael.
Yeah, ni Gadiel Michael.
Yeah, ni Gadiel Michael. It was a serious foul, yani hii ilistahili kabisa kwa this was a straight red card. Kwa sababu hata unavyomwona ameruka kabisa hewani, mguu umeenda juu. Aish. Serious foul.
Hatari, moja kati ya foul hatari sana.
Yani hii bwana ndugu yetu, it was a serious foul. Sasa kwa nature ya mwamuzi jinsi alivyoingia kwenda kuchezesha hii mechi, approach yake hapana, haikuwa sahihi.
Haya, sawa, wewe tumemaliza hiyo tukio. Matukio yote tumeyamaliza, tuende kwenye tukio lingine au kuna lingine hapo unataka kutufumbua?
Kuna kitu kimoja nataka tuangalie. Dakika ya 78
Sawa.
mchezaji ambaye yuko kwenye majaribio Simba hii dakika ya 79 ya mchezo, sio 78, dakika ya 79. Hii vipi?
Aha.
Utaona hapa nini kinachotokea. Hii vipi? Handball sio handball?
Hebu irudie tena. Mbona kama umenichanganya hapo mwenyewe.
Okay. Hapa twende, ngoja nikupelekee. Handball sio handball hii?
Handball.
Eh?
Nikikaa naona kama mpira umefuata mkono, lakini kuna wakati kama mkono ulimove.
Unaona kuna movement ya mkono.
Mkono yeah, mkono ulimove. Sawa kabisa.
Eh? Kuna huu movement ya mkono umeenda kucheza mpira.
Wa mkono.
Sasa kwa nini mwamuzi hapa hajatoa penalty? Ngoja tuangalie position yake. Sawa? Clear. Yuko kwenye engo ambaye anaona vizuri. Sijui amehukumu kitu gani.
Na wachezaji wa Namungo
Wamedai penalty.
wameiomba.
Wameiomba. Eh?
Kalikoli bali namuona hapo. Hapo ilikuwa win to win, mpira uko juu, akaugusa na Namungo ndo akawa.
Ameucheza clearly.
Naam.
It was a clear penalty. Ilikuwa penalty dakika ya 79 ya mchezo na Namungo wangepata hii penalty maybe. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa na penalty mbili. Clear penalties, moja ya Dilunga, moja ya
Tuishie kusema tu kwamba pamoja na matukio mengi ambayo tumeyaona,
Sixto Sabilo. Huyu hapa Sixto Sabilo anadai penalty hapa.
nafikiri mwamuzi mchezo ulikuwa mzito dhidi yake. Kwa sababu hata kama unaweza kuwa una siku mbaya kazini.
Ni mwamuzi mzoefu na tuseme hakuamka vizuri.
Alikuwa na siku mbaya kazini.
Ya maamuzi yake kidogo.
Kwa sababu kwa ile ambayo anajua.
There was a red card,
Yes.
there was a yellow card. Yani tunaona kabisa kwamba mechi hii haikumwendea vizuri.
Yani kweli kabisa. Haya, tukitoka kwenye matukio yao na tukio lingine hapo kazi tu.
Time management ni kitu moja muhimu sana. How to manage time kwenye mechi. Sawa. Abdulhalim Humud kautoa mpira dakika ya 65 ya mchezo. Sawa. Gadiel Michael Anatakiwa kwenda kurusha mpira. Angalia, he is walking. But nilipenda mwamuzi jinsi alivyokuwa anaocontrol wachezaji kwamba bana, usicheleweshe muda, why nenda kacheze pia, pamoja na kwamba ilikuwa ni dakika ya 65 tu ya mchezo. Kwa hiyo kwa upande wa time management he was good. Hauwezi ukasema kila kitu kwa bana yeye alivurunda. No, kuna vitu alivifanya ambavyo alikuwa anataka ule mpira uchezwe, alikuwa hataki mpira usimame simame.
Kwenye kujali muda alikuwa yuko sawa sawa.
Kwa time management he was good. He was good.
Sawa.
Yeah.
Haya, twende tukaangalie tukio lingine ambalo ni tukio ambalo lilihusisha hii Miraji nani offside tushaizungumza, si ndivyo?
Ipi?
Ambayo ilikuwa na Meddie Kagere.
Yeah, hiyo ndo nani goli la pili la nani.
Si ndivyo? Sawa eh?
Yeah. Mimi nadhani kwa kipindi cha kwanza hapa tushapitia zote.
Na
Tushapitia zote hizi.
mambo yote yamekamilika hapo.
Yeah, zote.
Kwa hiyo ni kwenye nusu fainali ya pili ambayo ilikutanisha Simba dhidi ya
Half time.
Tutarejea hapa kuendelea. Kazi tunaenda wapi tena? Urudi hapa.
Half time kaka.
Umerejea sasa ndugu yangu eh?
Kipindi cha pili kimeanza.
Kipindi cha pili kimeanza na mwamuzi wetu hapo ndani yuko tayari kwa ajili ya kunguruma kwa mara nyingine. Bila shaka ukiwa hapo nyumbani unafurahia kipyenga cha mwisho ambapo ni sehemu ya pili sasa, tukikamilisha matukio makubwa ambayo yamejitokeza kwenye michuano ya Mapinduzi, ambapo tunaangalia kuanzia nusu fainali mpaka fainali yenyewe, matukio makubwa ambayo yalijitokeza. Na sasa kazi kwenye kipindi hiki cha pili, hebu tuangalie matukio mengine ambapo katika mchezo ambao kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulimalizika au uliamuliwa kwa mikwaju ya penalty, lakini dakika 90 zenyewe kuna masuala mengi kwelikweli ambayo yamejitokeza. Faulo kwa upande wa mchezo huu, matukio ya faulo baina ya Yanga na Azam tukayaangalia hapo.
Gilbert, tumetoka kuzungumzia nusu fainali ya kwanza, ya pili ya Simba dhidi ya Namungo.
Sawa. Safi.
Sasa hapa tutaona kwamba kila mechi inakuwa na approach yake, kila mechi ina ufundi wake, ina namna yake ya kuicontrol.
Namna yake ya sawa.
Sio mechi zote mtu atachezesha kwa kutumia ufundi wa aina moja. Sawa. Mechi ya Yanga na Azam ni moja kati ya mechi ambayo inakuwaga na shughuli nyingi sana.
Pressure kubwa pia.
But nature ya mpira wanaocheza hivi sasa Yanga, approach ambayo Mwalimu Cedric Kaze ameileta kwenye Yanga, unaona kabisa Yanga wanacheza some sort of soft football, yani wanagonga, unaona kabisa kwamba na Azam nature ya mpira wao unafahamika. Coach Lwandamina naye na ni approach yake inafahamika, anapenda wachezaji wacheze mpira. Kwa hiyo collision inakuwa tofauti na ile ambayo ilikuwa kwenye mechi kati ya Simba na Namungo
Au wakutane kama Prison na Simba kila mmoja.
au Prison na Yanga na mechi za namna hiyo.
Naam.
Sasa angalia hizi foul. Moja kati ya mechi ambayo nilienjoy sana kuitizama, James Chirwa anachezewa foul hapa na Adeyum Obrey Chirwa.
Obrey Chirwa eh? Naam.
Sawa. Hii hapa faula aliyocheza nani Kangwa, anaenda ana please Amoa hapa. It's a foul. Ni foul kabisa. Lakini angalia approach ya mwamuzi wa mchezo. Angalia nini kitakachotokea hapa. Sawa. Wakati mpira umewekwa, utamuona Tuisila atataka kuondoka, alafu Niyonzima anataka aanzishe mpira. Referee anamwambia subiri, wait. Kwa nini anamwambia wait? Kwa sababu mwamuzi alishachukua control ya mchezo kwa kupuliza firimbi ya foul, sawa? Halafu akamwambia Tuisila wait. Tuisila wakati anataka kuondoka, Niyonzima anataka kuondoka, akamwambia subiri na wapangia ukuta. Sawa? Sasa ile ni uamuzi wa timu ambayo imechezewa foul. Lakini kwa sababu mwamuzi awali alishawaambia wait, akaendelea kusisitiza kwamba subiri. Kwa hiyo control approach ya mwamuzi huyu kuelekea kwenye mechi hiyo, utaona kabisa kwamba aina za foul zilizokuwa zinachezwa sio foul Hatarishi, ni foul za kimchezo, sio ile mtu amekusudia kama ile ya Steven Sey na no, yani ni foul zinatokea katika mchezo wa kwenye approach ya kwenda kufuata ule mpira. Kwa hiyo hata utoaji wa kadi hapa sasa inabadilika, inakuwa tofauti na mechi ya Simba na Namungo na Yanga na Azam, inakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo nilikaa nikisubiri kuona tukio la kuja kulizungumzia kwenye kipenga cha mwisho, kwa sababu nilikuwa najua kabisa Yanga na Azam bana, hii mechi haikosagi vituko.
Ngoja kwanza kazi hapo kwenye ile tukio.
Ndio.
Ni wakati mwamuzi aisha handle ile pressure baina ya kule ya Mo, aisha rudi kwenye eneo lake, aja kutolewa na Bruce Kangwa, ndio hivyo Ni Hiyo hapo, si ndio?
Ndio. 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 Hii hapa. Yes.
Na tayari mpira upo kwenye eneo husika ambao faulo imefanyika, mpira umetulia.
Exactly.
Sawa. Kisha fika Haruna pale.
Ndio.
Ni kwa nini mwamuzi aliendelea kuambia wasubiri wakati wao washarudi?
Kwa sababu
unaona hapo aishaongea na Amo.
Ameshamwambia Amoa. Anamwambia tulia.
Yaani umeona kama hapo ameshamwonyesha sehemu ya kuweka. Ni kipi ambacho tena kilimfanya amwambie atulie?
Yaani alimwambia Haruna, unaona hapa wakati ana mwamuzi ameshamtuliza, anamuonyesha Tuisila sehemu ya kuweka mpira. Sawa. Sasa unapoonyeshwa sehemu ya kuweka mpira, ina maana mwenye maamuzi sasa ya kuanzisha ule mchezo ni nani? Sio wewe tena unajiamulia. Mwamuzi ndiye atakayekuambia haya, nimekuruhusu sasa anza. Na kwa nini atafanya hivyo? Kwa sababu yeye sasa ndo anapanga kwamba what is my next step. Nimeshamtuliza huyu mchezaji acheze mpira, sawa, nimeshamcontrol, nimeshaamua bana mpira uwekwe pale. Kinachofuata mimi ndio nitakayeamua kwamba nini nachotaka kifanyike. Sio wewe sasa ujiamulie. Ile control mimi nimeshachukua kwako, nimeileta kwangu mimi. Mwenye mamlaka ya kuanzisha tena na kusimamisha mchezo, ambaye ndio referee. So kwenye hali hii, baada ya Tuisila kuambia bana weka mpira pale, huu mpira utulie hapo, sawa, mwamuzi ndio anachukua yale mamlaka kwamba hutoanza huo mpira mpaka mimi nitakapo kuruhusu. Why? Kuna mambo mawili hapo. Either umeweka sehemu ambayo mimi nilikuwa nataka, na je, hali imeshatulia, kwa sababu kulikuwa na hali ya sintofahamu baada ya assistant referee kulalamikiwa na Amoa pale, au sio? Kwa hiyo lazima mwamuzi ahakikishe kwamba ile hali ipo under control, ndio ataruhusu mchezo uanze.
Kwa mfano kuna huo utulivu, afu angeanzisha tu hata bila ya mwamuzi ingekuwa sawa.
Kama utulivu ulikuwepo na mwamuzi hakusisitiza kwamba bwana subiri, usianze. Tumeona matukio kama hayo yako mengi, mifano kama hayo yako mingi sana.
Na mimi nilikuwa Matukio kama hayo
Kwa mfano,
Naam.
Angalia foul hii hapa. Hii hapa. Sawa eh? Direction, sawa. Mpira una Azam unaweza ukaweka mpira haraka tu because hapakwepo na rapsha yoyote pale, hapakwepo na heka heka yoyote. Sawa? Lakini hii inatokana na mood ya mchezo jinsi ilivyo. Kuna mechi nyingine tukio kama hili huwezi ukaruhusu kwamba mpira uanze haraka haraka. Yeah. Kwa hiyo yote hii tunasema tunakuja kwenye kuistudy mechi. Hii mechi inataka kitu gani? Umeona mechi hii jinsi ilivyokuwa?
Sawa.
Yanga na Azam.
Nimeiona.
Tutakuja kuona matukio ya mechi ya Yanga na Simba.
Sawa. Tukiachana tukio hilo, tuende kwenye tukio lingine ambako kuna baadhi ya matukio ya offside tuyaangalie. Je, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa na lawama nyingi ni matukio ya offside. Je, kwenye hii nusu finali, yeah, kuwa kuna tukio gani pengine la offside ambayo tunapaswa kulitazama?
Offside kwenye Mapinduzi Cup nimepata feelings tofauti tofauti.
Sawa.
Angalia hii hapa. Wakati mpira unatoka Kwa Zawadi Mauya kuja kwa huyu forward wa Yanga wa Sapong.
Nani nani Sapong?
Sawa. Wakati mpira ulipokuwa unatoka, angalia position ya mwamuzi msaidizi. Umeona pale nilikwambia right position of the assistant referee. Hapo unamwona yuko sawia kabisa na
Yuko sehemu sahihi.
offside liberal line.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo anaona vizuri kabisa defender wa mwisho anaishia wapi, aliyezidi yuko wapi. Kwa hiyo kwenye hali kama hii hupati shida kukamata offside.
Offside hapo kutokana.
Unaona mpira wa jinsi ulivyokuwa unakuja, alikuja akamkamata offside vizuri kabisa kwamba he was offside. Ningeweka na ile clip ya mwanzoni ambaye hata hivyo goalkeeper wa Azam alifanikiwa kwenda kudaka huo mpira, tukaja tukashtuka kwamba inapuliza firimbi ya offside. Kuja kuangalia ndio replay hii hapa kwamba kweli Sarpong alikuwa ameotea.
Sawa. Offside.
Kwa hiyo excellent decision kutoka kwa mwamuzi msaidizi namba 2. Lakini at the same time tuje sasa kwenye offside call hii hapa. Unaona hapa wakati mpira ulipokuwa unapigwa tena na huyu, sina uhakika kama sio nani hii.
Kama sio ninja basi itakuwa kama sio kama atakuwa ni ninja hivyo haonekani kwa uzuri, lakini au ninja yule kule anaweza kawa ni ninja eh?
Unamwona tena Sarpong sehemu alipo clearly yuko kwenye offside position, amemzidi hapa Josh Onyango, alikuwa amemzidi.
Sawa.
Hii wala hahitaji liberal line kwa sababu unaona kabisa sehemu ambayo alipo anaonekana dhahiri kwamba yuko kwa mbele,
Na mwamuzi msaidizi hongera kwake kwa sababu alikuwa amekaa
yuko kwenye sehemu sahihi kabisa.
sahihi.
Kwa hiyo
Haya. Au matukio offside naona ni moja kati ya maeneo ambayo ni mazuri. Kuna Miraji Athumani pia, tukio lingine, tunarudi kwenye nusu finali ile nyingine ya Namungo dhidi ya Simba.
sasa hapa kuna offside.
Hamna offside.
Sasa hii kidogo mwamuzi msaidizi hapa alitereza
Kwa Miraji Athumani hakuwa na offside.
kumhukumu, lakini hata hivyo mpira wenyewe ulienda ulitoka nje. Lakini sisi tunachoangalia, endapo Miraji Athumani angechukua mpira angeenda kufunga goli, then what, nini kingetokea?
Na hata kama kwenye hilo tukio, kwa mfano hapo kwenye hilo tukio alipo au huo mpira Miraji angeucontrol vizuri na baadaye kutoamua kufunga yeye angempa na angefunga isingekuwa offside kwa sababu tayari mchezaji wa Namungo angekuwa amekwisha
Goli lingekataliwa. Yeah. Kulikuwa na nafasi nzuri kwa Meddie Kagere pamoja na alikuwa amesha yuko, yeah.
iua.
Kwa hiyo kulikuwa na mixed feelings za nani hii ya offside calls ambazo zilikuwa zinatolewa.
Tuangalie tukio la yellow card la Kennedy Juma, mchezaji wa Simba.
Hii tunagusa mechi ya fainali sasa.
Sawa.
Mechi ya fainali, ushawahi kumsikia mwamuzi Ramadhan Ibada Kibo?
Ndio nimemsikia, ni mkufunzi.
Hivi sasa ni mkufunzi. Wakati anachezesha mpira ushawahi kumsikia?
Sijabahatika kwa kweli.
Kulikuwa na watu wawili, Ramadhan Ibada Kibo na Waziri Sheha kaka. Hawa bwana hawa kwanza kwenye physical test zetu, hawa jamaa walikuwa hawashikiki.
Kwa nini?
Ilikuwa mimi nikikimbia raundi 8, wao walikuwa wananizunguka mimi mara mbili. Wao walikuwa wanakimbia raundi kwa dakika 12.
Acha bwana. Fitness zao zilikuwa vizuri sana.
Bwana hawa walikuwa hawafai hawa watu. Na hii ni moja ya sifa kubwa ya mwamuzi kwamba unatakiwa kuwa fit sana. Siku moja nikaamua nikawaambia bwana, leo mimi nafunga booster na nyinyi. Basi niliishia kwenye raundi 8 kasorobo, kwa sababu nilitaka kwenda spidi yao, nikawahi kuchoka, sikufika hata ile niliyokuwa nafika mimi. Sasa hivi sasa Ramadhani Ibada Kibo ni mkufunzi wa refari aliyechezesha hii mechi,
Nasir Salum Sia ambaye alichezesha mchezo wa fainali Msomali.
maarufu kama Msomali. Kitu cha kwanza kabisa nimpongeze. Jana wakati namtizama akichezesha, nilikumbuka mwaka 2005 miamba hii hii CCM Kirumba Mwanza, Osman Kazi alisimama katikati.
Ndio mara yako ya kwanza mwenye kuchezesha dabi.
Bahati mbaya ya dabi ile na hii ni moja tu. Dabi ile mpaka dakika ya 10 kadi 4 za njano zilishatoka.
Uwe sasa hapo mbaya.
Dabi hii mpaka dakika 90 zinaisha, foul 41, kadi 3 tu zimetoka.
Simba wakicheza faulo 22, Yanga wakicheza faulo 19.
Foul 19. Hiyo ni total inakuwa 41, sio?
Inakuwa 41.
41, yes, 41. Sawa. Foul 41, why 3 yellow cards? Kwa sababu moja. Jina yake halisi anaitwa nani?
Somali. Halisi ni Nasir.
Msomali naijua mimi.
Haya sawa. Nasir Salum Sia.
Nasir. Nasir ndugu yangu mmoja, mshabiki mzuri sana wa Yanga huyu, yuko pale Shibam, Nasri. Kwa hiyo referee ni wa jina yake. Sawa. Nasir jana ilifika sehemu nikampigia simu Ramadhani Ibada, nikamwambia bwana, mfikishie salamu, anaongea sana na wachezaji, mwambie atumie kadi. Alikuwa anaongea kwa sababu kwenye foul 41 kila dakika anataka kwenda kwa please. It was a good approach kwenda kwa taka bana please, lakini wachezaji mechi hiyo ukumbuke ni mechi kati ya Simba na Yanga. There is no draw kwenye mechi hii. Mechi hii haikuwa na draw. Mechi yoyote ya kikombe wakikutana Simba na Yanga, draw haina nafasi kwa sababu kikombe ni mtoano, au sio? Unless kama wapo kwenye group stage.
Labda kazi tulikuwa tunaangalia awali hapa kwamba kuhusiana na baadhi ya matukio ya foul ni matukio ya foul ya kawaida ambayo unaweza ukaweka tu foul ukapiga bila ya kutoa kadi. Labda kuna matukio ya namna hiyo yamekuwa mengi, ndio maana kuna kwenye matukio ya 41.
Exactly. 41. 41.
Kwa nini ukatae?
Ipo hivi, ipo hivi. Foul 41 kwenye dakika 90. Ina maana roughly kila dakika 2 kuna foul moja.
Sawa.
Unachezwa mpira wa kawaida au ni rafu tu? Naomba unijibu kwanza.
Mpira ndazungumza kwa namna ambavyo tulitazama mpira.
Dakika 2 foul moja, dakika 2 foul moja.
Mpira huu ulikuwa ni mchezo ambao uliondoka sana sana kwenye ufundi wa mwalimu, ikawa ni battle uwanjani kwa kutumia nguvu sana.
Yes, exactly.
Kila mmoja alikuwa anahitaji
Sasa unapopuliza filimbi ya kwanza, foul, foul, foul. What next? Jamani, naomba mpira uchezwe. Kama hamtaki kucheza mpira, sasa mimi nitaanza kutumia kadi. Sawa. Foul ya 4. Bwana, nimewaambia nataka tucheze mpira, hamtaki.
Onyesha kule kwenye TV.
Sawa. Kwani mimi nakuonyesha wewe bwana?
Naweza nikatoka kwenye kipindi sasa.
Naonyesha kwenye kamera pale.
Waonyeshe wao kwenye kamera. Waonyeshe nyumbani.
Au sio?
Mimi nyumbani huko.
Yeah. Anaogopa kadi bwana.
Nyekundu unaenda kulala ndani, tutoke sebuleni.
Unasikia? Hii faul ya 4 umeshaonyesha kadi.
Sawa.
Sawa. Faul, baada ya faul hiyo nini kitakachofuata? Kutakuwa na tahadhari ya wale wachezaji. Lakini kila nikija, Gilbert, bana cheza mpira bana, kwa nini unakuwa hivi?
Hauoni kama kazi hapo hapo kwanza.
Alafu ngoja naondoka tena. Alafu tena kwani si atakuja kunionya tu?
Kazi subiri kwanza. Subiri kwanza. Tunakubaliana kwamba mechi ya Simba na Yanga hasa hasa katika kipindi hiki kukutana Simba na Yanga kuwa kuna pressure kubwa sana ya mchezo baina ya uwanjani.
Kwa nani? Ngoja, hiyo pressure inakuwa kwa nani? Hebu nisaidie.
Pressure moja inakuwa kwa wachezaji mpaka mwamuzi ambaye anakuja kuchezesha.
Pressure inakuwa kwa nani? Why mwamuzi awe na pressure? Nijibu hiyo.
Kwa nini mwamuzi anakuwa na pressure?
Kwa sababu ni mechi kubwa.
Kwako wewe.
Ni mechi kubwa.
Kwangu mimi, unasikia? This match sheria zinabaki zile zile.
Umeniambia mwanzoni kazi kwamba kila mechi ina approach yake.
Yes. Mechi ina approach yake.
Kwa huyu approach yake, kwa sababu mechi ilikuwa ina pressure kubwa, akaona ni muhimu zaidi kuzungumza ni muhimu kuzungumza na wachezaji.
Pressure ilikuwa kwa nani? Pressure, subiri. Mimi niliwahi kumuuliza mchezaji mmoja miaka nyuma, wakati huo bado mimi ni junior referee. Nilimuuliza, bwana, ile pressure ya mechi ya Simba na Yanga? Akaniambia, bwana, pressure ya mechi ya Simba na Yanga huku uwanjani sisi kwetu sio kubwa, ni enzi hizo. Unasikia? Pressure inakuaga kwa washabiki nje. Kwa hiyo mimi nikawa nasafiri na akili hiyo kwamba pressure ya hii mechi ipo wapi? Ipo kwa washabiki na viongozi nje. Kwa hiyo mimi nikawa attempt yangu mimi kuelekea kwenye mechi za Simba na Yanga kwamba nikawa naongeza hiyo pressure pale kwa wale wachezaji uwanjani, na ndio maana kwenye mechi 4 nilizobahatika kuchezesha niliweza kutoa kadi nyekundu 2. Ina maana wastani wa kila mechi 2 kulikuwa na kadi nyekundu moja, na kutoa kadi nyekundu kwenye mechi kama hii, Gilbert, ni sio jambo la kawaida.
Naam. Sasa kazi hapo hapo, tuzungumzie matukio yenyewe, alafu ndio maana nakwambia kwamba yalikuwa ni matukio ya faulu ambazo ni za kawaida. Haya.
Aha.
Hiyo tukio hilo hapo ambao moja kutoa kadi ya njano.
Excellent decision.
Sawa.
Meddie Kagere amekuja kufanya nini hapa? Amekuja kufanya nini Meddie Kagere hapa? Cheki anatoka huko anakotoka Meddie Kagere.
Kumbuka ni captain.
Sawa, ndo alikuwa captain wa team.
Kumbuka kwamba ni captain.
Unasikia?
Sawa.
Sasa captain wa team, je, Kennedy amecheza foul, hakucheza foul iliyokusudiwa? Amecheza foul, hakucheza foul?
Kennedy kacheza foul na Meddie Kagere kitu ambacho alikuja kumremind mwamuzi
Amecheza foul, clear. Na hii foul, kwa nini amecheza hii foul? Naomba uangalie. Tuisila Kisinda wa kwanza kamtoka, wa pili kamtoka, wa tatu kamtoka, akaona huyu anakwenda huku, siko, acha nimweke chini. Kwa hiyo amekusudia kumchezea foul. Hii tunaiweka kwenye kategori gani? Hii unaweka kwenye kategori gani?
ile ya kwanza ile, si ndio?
Reckless. Reckless foul. Foul amekusudia kumchezea foul.
Sio careless, ni reckless, si ndio?
Reckless, yani hii amekusudia kumchezea foul.
Sawa.
Na ndio maana dakika ilikuwa dakika ya ngapi ya mchezo? Dakika ya 47.
47.
Hii ndio kadi ya pili ya njano kwenye hii mechi ilipotoka. Simba walionyeshwa kadi 2 za njano, Yanga walionyeshwa kadi 1 ya njano kwenye mechi nzima dakika 90.
Na
Sawa. Sasa hapo ndipo mimi napokuja kwamba inapofanyika faulu ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona kabisa kwamba hawa watu wamepania kucheza faul beto ya kuumizana. Referee, kazi yako ni rahisi sana, wewe tumia lugha yako hii. Hii ndio lugha ya referee uwanjani.
Tuangalie na faulu nyingine ukiachana na hii ya Ken tumeshaangalia kadi iliyotoka.
Umeelewa?
Ya Duchu ambao alipewa yellow card na Yes.
Alionyesha yellow card na yeye pia. Sawa.
Sawa, baada ya kuonywa pia mara kadhaa.
Bana, nishajua wewe mwoga sana wa kadi, ngoja nizirudishe.
Zirudishe bwana, kadi sio nzuri.
Au nikupe wewe ukae nazo?
Hapana, baki nazo tu. Wewe ndio mwenye kila kitu hapo. Hapa Duchu alipewa kadi baada ya kuonywa mara kadhaa pia nakumbuka.
Dakika ya ngapi?
Okay.
This was the first yellow card of the match, dakika ya 29 ya mchezo. Sasa ukija kuangalia faul yenyewe ni faul ya kawaida kama ile aliyochezewa nani? Aliyochezewa Dilunga. Haina tofauti kubwa na hiyo. But alichokifanya Duchu, unamwona amemsukuma. Amemsukuma nani? Niyonzima, amemwondoa, alafu anajifanya bana, mimi nimechukua mpira. Mpira umeuchukuaje? Kwa hiyo hii approach ambayo mwamuzi alikuja kuionyesha dakika ya 29 ya mchezo, unasikia?
Sawa.
Alitakiwa kuanza nayo mapema dakika ya 5 ya 10 ya mchezo. Hii approach angekuwa nayo. Foul hii ilikuwa ni foul ya kawaida sana kutoa kadi, lakini kama angekuja na approach hii kuanzia mwanzo, angeweza kuwaonyesha wachezaji, jamani, tucheze mpira.
Mimi namkumbuka sana beki mmoja wa Yanga Benito John, baada ya mimi kumuonyesha kadi ya njano ya 4 mwaka 2005, yeye ndo alikuwa mchezaji wa 4 mimi kumuonyesha kadi ya njano. Tena foul yenyewe ilikuwa ya kawaida, naikumbuka mpaka leo ile foul. Alichokifanya ni hivi, alimsukuma kidogo tu jamaa. Nikapuuza, bwana wewe njoo. Kadi hiyo tucheze mpira. Yule Benito alichokisema, jamaa tucheze mpira, huyu refa haeleweki. He commented this. Tucheze mpira, huyu refa haeleweki. Nikasema yes, nimeshawapata. Nimewapata.
Kwa hiyo ulikuwa unatumia kama wewe kujilinda kwenye mchezo wako.
Sio mimi nilikuwa najilinda, nilikuwa naulinda mchezo. Kwa sababu ilikuwa ni mechi ya fainali, lazima mmoja afungwe. Unasikia? Na najua reaction ya wachezaji kutaka kujilinda wa nini watakachokifanya.
Kwa hiyo kwenye mchezo ungetoa kadi ngapi wewe?
Well, mechi hii kadi nyingi sana zingetoka kama approach ya mwamuzi kuanzia mwanzo ingekuwa ni badala ya kuongea nao regularly angekuwa anatumia kadi. Sidhani kama zingetoka zaidi ya kadi 6. Kwa nini? Foul zingepungua. Sawa, kama angetumia kadi mwanzoni, kadi ya kwanza, ya pili, hata mpaka dakika ya 20 labda kadi 3 4 zingekuwa zinatoka. Hao wachezaji wenyewe wangesema this is a warning alert. Hii ni tahadhari. Huyu mtu bwana anaweza akaja akatoa nyekundu muda wowote, tuchezeni mpira. Hata kocha Matola, Kaze wote wangewaambia wachezaji, jamani, hebu tulieni, chezeni mpira. Sawa bwana.
Sawa. Na twende kwenye tukio ambalo ni tukio ambalo liliibua hisia tofauti. Nilimwona Matola kainuka na yeye kazungumza pale, tukio la Niyonzima dhidi ya Mzamiru Yasin.
Very good. Hii hapa tukio. Sasa hii ni mfano mzuri wa jinsi nani hii mwamuzi kama angekuwa mkali, haya matukio, tukio hili lisingetokea. Hii ilikuwa dakika ya ngapi?
Haya.
33 ya mchezo.
Naam.
Simba wameonyesha kadi moja ya njano muda huu, Yanga hawajaonyeshwa. Angalia nini kilichotokea. Umeona alichokifanya Mzamiru hapa? Nani anakwenda na mpira?
Niyonzima.
Niyonzima anakwenda na mpira.
Na mpira alishautoa, kuna faulu ilichezwa. Alicheza mawili.
Faul imechezwa. Macho ya mwamuzi yako wapi? Yako hapo kwa Niyonzima na Mzamiru au
Yapo kwenye mpira.
yapo kwenye mpira? Kwa hiyo kama macho yalikuwa hapa, hakuwa makini na kilichotokea hapa. Hapa kilichotokea kulikuwa na late challenge. Baada ya kuona Niyonzima, baada ya kuona kwamba mpira umepotea, amekuja amempiga Mzamiru. Amefanyaje? Hii inaitwa strikes an opponent. Sasa hii ni kupiga. Hii haina mjadala. Sawa, na ndiyo iliyopeleka, unaona, hii ndiyo iliyopeleka Niyonzima kuonyeshwa kadi ya njano. Angalia hapa anachokifanya Niyonzima. Umeona? Literally hajaufuata mpira nini, ameenda kumpiga Mzamiru. Kwa nini kaenda kumpiga? Kaenda, lugha yetu ya mtaani tunasema nini? Kaenda kurudishia alichofanyiwa yeye.
Kaenda kulipiza.
Sawa. Sasa mwamuzi kama angekuwa makini kwenye ile foul aliyochezewa Niyonzima, kwa sababu hata hivyo baada ya Niyonzima kupiga huu mpira, mpira umeenda wapi? Umeenda, wamenyang'anywa nani? Wamenyang'anywa Yanga.
Yanga.
Sawa. Halafu kulikuwa na collision ambayo Mzamiru amemchezea
Sasa sikia.
hii
Hapo hapo kwenye hilo tukio hapo. Kwenye hilo tukio nataka leo tuelekeze kitu kimoja.
ndio.
Naomba uangalie benchi la ufundi la Simba.
Lili react. Wale react.
Ni nani ambaye anapaswa kuinuka na kufanya reaction na kuzungumza?
Gilbert, mimi napenda kutumia mifano ya nje. Wachezaji ndani ya uwanja Mwamuzi anaweza akawatreat kama watoto wake, yeye akiwa ni kiongozi wa familia hii. Mechi ni familia, sawa.
Sawa.
Kiongozi wa mechi ni referee, kiongozi wa referee ni match commissioner, sawa. Match commissioner anakuwa babu, referee anakuwa baba, na nani na watoto wake ndio wale wachezaji, sawa. Unapoona technical bench, wale ndio wazazi halisi wa watoto wao, au sio? Matola ni mzazi wa wachezaji wa Simba, Kazi ni mzazi wa wachezaji wa Yanga, sawa. Unapoona kwamba kuna reaction, mwanao ame boxing si nani, vitasa si mchezo wa rasmi, lakini sina sheria zake.
Ngumu. Sawa.
Lakini kuna wakati unaona mtu anatumia kichwa kumpiga.
Kazi mbona unazunguka sana? Mimi nataka nijue.
Nazunguka kwa sababu moja, nataka nikupe test ya nani hii ya nani atakayetakiwa kureact.
Natamani unijibu.
Unasikia?
Nataka unijibu kwamba ni nani anapaswa kusimama na kuelezea tukio au kulalamikia tukio.
Kwanza technical bench hawaruhusiwi kuingia ndani ya uwanja. Unaenda kufanya nini ndani ya uwanja na referee yuko pale? Yes, na msimamizi wa sheria, lakini kocha atareact. Sawa, atareact kwa sababu anatafuta nafuu kwa timu yake, kwamba bwana Niyonzima amempiga Mzamiru. Sawa, anavuta attention kwa nani? Alichokifanya.
Kwa kifupi tuseme kwamba hapo technical bench ya Simba walikosea kwa reaction yao baada ya kufanyiwa foul wakainuka, au?
No, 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 no. Usiseme walikosea. This is human nature. Ni
Kazi si unafuata sheria kwenye human nature almost kuna pressure.
ndo hicho.
Kwa hiyo sheria inasemaje?
Ndo maana ninakwambiaje,
Utakuja kuendelea na huu mjadala siku nyingine kwa sababu muda wetu umetuishia na hauna dakika yoyote ya kuzungumzia hilo tukio.
hatuna dakika moja, hamna hata dakika moja.
Tukio muda umeisha. Haya utakuja kuambia watazamaji kuhusiana na sheria za technical bench, kwa sababu mimi nikikaa pale kuna mstari ambao umechorwa, hutakiwi kutoka, kubaki hapo, na kuna wakati mchezo unaendelea huwa namuona fourth official anainuka, anaambiwa kwamba wale wanatulieni, endelee kukaa.
Yes, wanatakiwa wabaki. Ndio maana nikasema hawaruhusiwi kutoka nje ya ile technical.
Mtu ambaye anaruhusiwa kusimama wakati huu ni referee.
Gilbert, Alhamisi ijayo naomba turudi hapa kwenye kipenga.
Turudi kwenye hilo darasa.
Turudi kwenye kipenga.
Sawa, nitarudi.
Alhamisi ijayo nakuomba hapa kwenye kipenga ili mjadala huu tuende nao.
Sawa, nitarudi. Piga kipyenga filimbi tatu tumalize mchezo.
Aliyekuambia filimbi tatu ndio unamaliza mchezo naye.
Maliza tu, pige filimbi tatu.
Kwani kazi ya filimbi nini?
Piga tu. Mchezo umeisha. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi ambao vinafuata kwenye kipyenga cha mwisho. Tukutane Alhamisi ijayo. Ulikuwa nami Gilbert Johannes pamoja na Osman Kazi.